Ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Ni kukaribisha sasa katika sehemu ya pili ya chombezo letu hili la Mwalimu Kicheche. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Madam Tina alikuwa amemlazimisha Peter kuingia katika nyumba yake kwa ajili ya kwenda kupata chakula, na alikuwa amepika wali na maini. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, hatukujua nini Peter atafanya baada ya kuingia katika kile chumba cha Madam Tina. Basi tuungane hapa katika sehemu ya pili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea katika simulizi yetu. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza umeingia hapa katika channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Bonyeza neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Basi karibu sana katika sehemu ya pili ya chombezo letu Mwalimu Kicheche. Karibu sana. Sasa mpenzi msikilizaji, Peter wala hakuwa na hiana zaidi ya kuingia ndani ili aweze kupata chakula ambacho kiukweli kilikuwa ni adimu sana kwa wanafunzi. Kama tunavyojua, wanafunzi kula wali na maini sio jambo jepesi, hasa katika shule za bweni. Basi wakati huo Peter anaingia katika nyumba ya madam, hakukuwa na mwanafunzi wala mwalimu alikuwa akikatisha katika maeneo hayo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Peter kuonekana akiingia pale katika nyumba ya Madam Tina. Peter, aya kaa hapo basi usubiri chakula sasa hivi kinaiva, alisema Madam Tina, kisha kainama kuangalia kama wali ulikuwa umeshakauka. Sasa kitendo cha kuinama kilimfanya Peter aweze kugandisha macho yake kuangalia makalio ya madam ambayo kwa sasa yalikuwa yamegawanyika na kuonyesha mstari wa katikati. Madam Tina alikaa vile kwa muda wa dakika kadhaa hivi, kisha akainuka baada ya kukagua chakula chake. Sasa kitendo cha kuinuka kilifanya kanga yake iweze kuingia katikati ya makalio yake, kitu ambacho kilionyesha kwamba hakuwa amevaa nguo ya ndani. Hali ile iliweza kumfanya Peter aweze kuangalia pembeni kwa aibu, lakini suruali yake ilikuwa imetuna kutokana na mzee wake kushuhudia kitu ambacho kilikuwa kimemsisimua sana. Basi Madam Tina anageuza macho yake kumwangalia Peter ambaye bado alikuwa amegeuza macho yake pembeni. Peter, kuna nini, mbona hivyo? Aliuliza Madam Tina ambaye kwa sasa alikuwa amemgeukia Peter. Hamna kitu madam, mimi nipo sawa tu, alisema Peter, na bado alikuwa amegeuza macho yake pembeni. Hey, Peter, tunasema kwamba upo sawa. Na hicho kitu ambacho kimetuna kwenye suruali yako ni nini? Yaani unamsimamishia mwalimu wako kweli Peter? Aliuliza Madam Tina, na wala kuonyesha kukasirika. Samahani madam, samahani sana, alisema Peter kwa wasiwasi, kwa sababu kama alikuwa ameingiwa na hofu hivi. Usijali Peter, naomba nikuulize kitu, aliuliza Madam Tina, na safari hii alikuwa akitabasamu. Niulize madam. Peter, unajua kutunza siri? Siri gani madam? Kinachokwenda kutokea hapa, je, utaweza kukitunza? Madam, wala sijakuelewa unamaanisha kitu gani? Ah, usijali utanielewa tu, alisema Madam Tina huku akipiga magoti pale alipokuwa amekaa Peter. Kile kitendo kiliweza kumwogopesha sana Peter kiasi kwamba alitamani kusimama na kutoka nje. Lakini kabla hajafanya chochote, Madam Tina aligusa kwenye ule mtuno wa Peter, kitu ambacho kilimfanya Peter avute pumzi ndefu sana kisha akaishusha. Madam, usifanye hivyo tafadhali. We, ishia hapo hapo. Usiniite madam, naomba uniite mpenzi. Peter, Nataka nikupe kitu kizuri leo mpaka uchanganyikiwe mpenzi wangu, alisema Madam Tina huku akifungua mkanda wa suruali ya Peter. Sasa Peter alijikuta kitulia tuli na alikuwa akisikilizia kitu ambacho madam alikuwa akitaka kukifanya. Alishangaa mikono laini ikishika katika mashine yake iliyokuwa imesimama imara kama kisiki cha mpingo. Taratibu Madam Tina alipeleka mashine ya Peter kwenye kinywa chake. Lakini kabla ya kuingiza kinywani alipiga busu matata kwenye kichwa cha mashine ya Peter. Kisha akamwangalia Peter na kutabasamu. Usiogope Peter. Umesikia? Nataka nikupe kitu kizuri leo. Au hautaki? Alisema madam. Ila Peter yeye wala hakujibu chochote zaidi ya kukaa kimya. Basi Madam Tina anachukua mashine ya Peter na kupeleka mdomoni mwake. Kisha akaanza kunyonya koni ambayo ilikuwa imejawa na utamu ndani yake. Madam Tina alijua kutumia ulimi wake vizuri, kwani aliweza kulamba kichwa cha mashine ya Peter huku muda mwingine akipeleka mashine yote kinywani mwake. Muda wote huo Peter alikuwa hajielewi kwa utamu aliokuwa akiupata. Madam Tina sasa anatoa mkono wake mmoja na kupeleka kwenye kanga yake na kuifunua kidogo. Anapeleka kidole kwenye papuchi yake na kuanza kusugua kiarage chake taratibu, huku bado akiendelea kunyonya koni ya Peter. Kuna muda alikuwa akiingiza kidole kwenye papuchi yake. Alifanya vile kwa muda mpaka pale alipoona papuchi yake ipo tayari kwa ajili ya kuliwa. Basi Madam Tina anasimama, kisha anapunguza moto ambao ulikuwa ukikaribia kuunguza ubwabwa wake. Kitendo cha kuinama kilimfanya Peter apandwe na wazimu na kujikuta akisimama pale alipokuwa. Moja kwa moja na kwenda kumkumbatia madam kwa nyuma, kisha anafunua kanga ambayo alikuwa ameivaa madam. Macho ya Peter sasa yanakutana na cheni iliyokuwa imekaa vyema kwenye kiuno cha mfano wa dondora. Kama nilivyosema awali, Madam Tina alikuwa na kiuno kizuri, kiuno ambacho kilikuwa kimejitenga na makalio yake. Na ile cheni sasa aliyokuwa ameivaa ilizidi kumpagawisha Peter na kujikuta mate ya huchu yakiwa yanamtoka. Basi Peter wala hakutaka kabisa kupoteza muda zaidi ya kupeleka mashine kwenye papuchi iliyokuwa imeloa vyema kwa ajili ya kuliwa. Madam Tina yeye wala hakuwa na kipingamizi zaidi ya kubinua kiuno chake ili aweze kumruhusu Peter aweze kuingiza mashine yake. Taratibu sasa alianza kusikilizia mashine ikipenya taratibu katika kitumbua chake. Mashine ambayo ilikuwa ni ya wastani, haikuwa kubwa sana wala haikuwa ndogo sana. Ilikuwa ni mashine ambayo imesimama imara, na madam alikuwa tayari kuikabili mashine ile. Alitamani kufanya mapenzi kwa muda huo. Peter, taratibu mpenzi wangu, usitumie nguvu, hii yote ni ya kwako baba, alisema Madam Tina, na alikuwa akisikilizia utamu wa mashine uliokuwa ukiingia taratibu. Sauti hili ya mahaba ilizidi kumchanganya Peter na kujikuta akizamisha mashine yake yote kwenye papuchi, kitu ambacho kilimfanya Madam Tina avute pumzi ndefu kisha akaishusha. Pumzi ya utamu, pumzi ya raha ambayo aliyokuwa akiipata kutokea kwenye mashine ya Peter. Lakini Madam Tina yeye wala hakuwa mzembe, kwani alikuwa akizungusha kiuno chake taratibu, huku muda mwingine akibinua makalio yake kwa mikono yake ili kumruhusu Peter aweze kuzamisha mashine yake yote. Peter anajikuta akipeleka moto kiasi kwamba Madam Tina alilia kila aina ya kilio, na havikuwa vilio vya uchungu, bali vilikuwa ni vilio vya utamu, huku muda mwingine akimuhimiza Peter aweze kuzamisha mashine yake yote. Madam Tina alijikuta akipata utamu zaidi, na alikuwa akifuata mashine ya Peter kila alipokuwa akitaka kuchomoka. Utamu ambao alikuwa akiusikia hakutaka kabisa ukatike, kwa sababu alikuwa na nyingi sana, yani ambazo zilikuwa zinahitajika kukatika kwa muda huo. Alikuwa hajapigwa mashine kwa muda mrefu. Lakini kwa muda wote huo alikuwa ameinama karibu kabisa na sufuria lake la wali. Kwa sasa hakuna hata mtu aliyekuwa akijali hilo. Kila mmoja alikuwa akisikilizia utamu ambao ulikuwa wa aina yake. Kama tunavyojua mpenzi msikilizaji, yani mapenzi yanafanyika katika sehemu ambayo sio rasmi.
basi huwa ni mapenzi matamu sana. Yaani kama mapenzi unafanyia katika maeneo ya bafuni hivi, ama chooni ama kichakani mzee, ama kwenye jumba bovu, basi huwa ni mapenzi matamu sana. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Madam Tina pamoja na Peter. Madam Tina yeye alikuwa ameinama pale karibu na lile sufuria lake lile la ubwabwa lile, na Peter ndio alikuwa kwa nyuma pale akiendelea kumsugua na mashine yake, kitu ambacho kiliweza kuongeza msisimko. Peter, subiri kidogo, subiri baba, umesikia? Alisema Madam Tina, na alikuwa akichomoka katika mashine ya Peter. Basi baada ya kuchomoka kwenye mashine, anakwenda kujilaza kwenye kitanda pale na kuchanua miguu yake. Peter sasa analiona tunda ambalo lilikuwa limechanuliwa sasa, na lilikuwa likimsubiri yeye ili aweze kulila. Bila kupoteza muda, anakwenda kulengesha mashine yake kwenye kitumbua hicho. Madam Tina anashika mashine ya Peter na kuanza kuingiza katika papuchi yake, kisha anaanza kuzungusha kiuno chake taratibu, na alikuwa akimwangalia Peter ambaye alikuwa hajielewi kwa utamu aliokuwa akiusikia. Mikono yake ilikuwa imekamata kiuno cha Peter huku akiendelea kumkandamiza ili mashine iweze kuingia vizuri. Madam, madam, nakuja madam, oh my God, alisema Peter huku akizidisha kasi ya kuingiza na kutoa mashine yake. Peter, kojolea ndani, usimwagie nje baba, kojolea ndani Peter wangu, alisema Madam Tina, na alikuwa akizidi kutanua miguu yake ili mashine iweze kuingia yote. Basi Peter anazidisha kasi na kujikuta akikojoa ndani ya papuchi ya Madam Tina. Wala kuchoma mashine yake baada ya kukojoa, bali alisokomeza ndani zaidi, huku akiwa amekaza kiuno chake mithili ya mwanafunzi anayeogopa kuchapwa. Madam Tina yeye alikuwa ameshikilia kiuno cha Peter na kumkandamiza mashine isiweze kuchomoka. Walikaa vile kwa muda kidogo mpaka pale Peter alipochoma mashine yake na kujilaza pale kitandani. Aya Peter, umejisikiaje sasa kumla madamu wako? Aliuliza Madam Tina, na alikuwa akiachia tabasamu. Ila Peter yeye wala hakujibu chochote zaidi ya kuhisi aibu. Madam Tina anasimama na kufunga kanga yake, kisha anakwenda kwenye chakula na kupakua kwenye sahani. Anampatia Peter sahani ile, kisha yeye anaelekea bafuni kuoga. Baada ya kumaliza kuoga, anatoka na kumkuta Peter akiwa anakaribia kumaliza chakula kile. Peter, naomba uwe msiri kwenye kitu tulichokifanya leo. Umenisikia? Sawa madam, nimekuelewa. Wala usiwe na wasiwasi, alisema Peter kwa aibu. Basi baada ya kumaliza kula chakula, Peter anamuaga pale madam na kutoka nje kwa ajili ya kuelekea kwenye mabweni yao. Ila kabla hajatoka, anaangaza macho yake huko na huko ili kujihakikishia usalama wake. Baada ya kuona kwamba papo salama, anatoka kwa mwendo wa kasi, huku akiwa makini sana kuangalia kama kuna mwalimu alikuwa akimfuatilia. Madam Tina baada ya kuona vile Peter ameondoka, anajilaza pale kitandani huku akianza kuchekacheka mwenyewe baada ya kitumbua chake kusuguliwa na kijana huyo. Wala hata hakuwa na aibu kutembea na mwanafunzi wake. Yeye alichokuwa kikijali ni kusuguliwa kitumbua chake, na kweli alikuwa amefanikiwa kwa siku hiyo. Japokuwa hakuwa amefika kwenye safari yake ya mahaba, lakini walau alikuwa ameonja ladha ya dudu ambalo hakulipata kwa muda mrefu. Yaani hapa bado nina nyege, sijui nani ataweza kunitia tena mpaka niridhike, alijisemea huku akipitisha vidole vyake kwenye papuchi yake, na mkono mwingine ulikuwa ukisugua katika chuchu zake. Ulikuwa kiminyaminya hivi chuchu zake taratibu, huku akijiingiza vidole katika papuchi yake. Papuchi yake bado ilikuwa imeonyesha kwamba ilikuwa ikihitaji muogo uweze kusugua tena. Yaani bado alikuwa na hamu ya kufanya mapenzi. Lakini sasa wakati anaendelea kujichezea pale kitandani, alishangaa kusikia sauti ya mlango ikigongwa. Alishtuka kidogo kwa sababu hakutegemea kupata ugeni mwingine usiku huo. Basi anainuka pale kitandani na kwenda kufungua mlango, lakini alisita kidogo baada ya kufika pale mlangoni. Alo, nani mwenzangu? Aliuliza Madam Tina baada ya kufika pale mlangoni, na muda huo alikuwa ameshikilia kitasa cha mlango pasipo kufungua. Fungua madam, utanijua mimi ni nani. Ilisikika sauti nje ya chumba cha madam. Madam Tina alijitahidi sana kutambua sauti ile, lakini ilishindikana. Ilikuwa ni sauti nene ya kiume ndiyo ilikuwa imesikika pale nje ya mlango. Anaamua kufungua mlango, na hapo ndipo alipokutana na mwalimu mwenzake. Madam Tina anamtazama mwalimu yule huku akijiuliza nini kimemleta pale. Karibu mwalimu, karibu sana, alikaribisha. Asante, ila mimi sio mkaaji sana hapa. Nimekuja kuhoji kitu hapa na nahitaji ukweli kutokea kwako, madam, alisema mwalimu Shija. Yeye alikuwa ni mwalimu wa nidhamu katika shule hiyo. Ah, mwalimu, kuna nini tena? Aliuliza Madam Tina, na alikuwa akionyesha wasiwasi kidogo. Wakati nipo maeneo ya uwanjani na kuja huku kwenye nyumba za walimu, nimemuona mwanafunzi akitokea hapa kwako kwa kunyata. Sasa nataka uniambie amekuja kufanya nini hapa? Je, unajua kwamba mwanafunzi haruhusiwi kuja kwenye nyumba za walimu hasa nyakati za usiku? Na ukiangalia kwamba wewe hapo ni mwalimu wa kike, unaruhusu vipi mwanafunzi aje hapa majira ya usiku? Aliuliza mwalimu Shija, na kidogo alionekana kama ni mkali hivi. Kiukweli swali hilo liliweza kumshtua sana Madam Tina na kujikuta akianza kupandwa na wasiwasi, japo alijitahidi sana kuficha asionekane. Sifa za mwalimu Shija alikuwa ameshazisikia kutoka kwa wanafunzi pamoja na walimu wengine. Alikuwa ni miongoni mwa walimu wanoko sana katika shule hiyo. Madam Tina anajikuta akifikiria afanye kitu gani, kwa sababu mdomo wake ulikuwa ni mzito kutoa jibu. Mwalimu, karibu ndani kwanza upate chakula alafu tuongee vizuri, alisema Madam Tina huku akifungua kanga yake kisha akaifunga tena. Toba! Ho! Lilikuwa ni neno lililomtoka mwalimu Shija baada ya kushuhudia tunda la Madam Tina. Na muda huo hakuwa amevaa kitu chochote ndani yake zaidi ya kanga tu. Wakati mwalimu Shija akiwa ametumbua macho yake huku koromeo lake likicheza-cheza kwa uchu, alijikuta akishikwa mkono na kuingizwa ndani ya chumba cha madam. Ili swala lazima nimfikishie mkuu wa shule. Haiwezekani tuharibie wanafunzi hapa. Jamani mwalimu, kwani wewe hautaki? Aliuliza Madam Tina huku akipeleka mkono wa mwalimu Shija katika kitumbua chake, kisha akagusisha mkono ule. Sasa nani amekwambia kwamba mimi sitaki? Mbona unanijibia swali? Sijasema sitaki mimi. Kate vitu vizuri mimi. Sasa mwalimu, basi mimi nataka nikupe kitu kizuri, kitu kitamu. Je, utanisemea kwa mkuu? Utanisemea? Aliuliza Madam Tina. Na safari mkono wake ulikuwa ndani ya suruali ya mwalimu Shija akichezea muhogo uliokuwa umesimama imara. Sijafikia upumbavu huo. Sijafikia kwa mjinga kiasi hicho, alisema mwalimu Shija, na alikuwa akichezea kitumbua cha Madam Tina taratibu sana. Alikuwa akisugua kitumbua cha Madam Tina kwa kutumia kidole chake, kitu ambacho kilizidisha msisimko kwa Madam Tina. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, huo ni mwisho wa sehemu ya pili ya chombezo letu Mwalimu Kicheche. Nini ambacho kitaendelea hapo? Tumemwona Mwalimu Shija akiwa amekuja hapo kwa ajili ya kuhoji kwa nini mwanafunzi ametokea katika chumba chake.
Lakini mwisho wa siku tumemwona naye akiwa anaingia katika majaribu. Kama tunavyojua kwamba mwanafunzi wa kwanza kumla Madam Tina alikuwa ni Peter. Nini kitaendelea? Je, wanafunzi na walimu katika shule hiyo watasalimika? Basi tuungane katika sehemu ya tatu ya chombezo letu hili la Mwalimu Kicheche. Na kama wewe hapo umesahau kusubscribe katika channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza hapo neno subscribe na usiache kubonyeza alama ya kengele, itakufanya unapata simulizi zetu kwa wakati. Basi nisiwe na mengi ya kuzungumza, tukutane tena katika sehemu ya tatu. Bye bye na siku njema.